Khatibu kapata wivu baada ya kuambiwa na mtu kwamba kuna mtu Allah amemruzuku kajenga hostel kwa ajili ya kuwaneemesha Waislamu ili waje kuwa viongozi bora kesho insha Allah. Naam, Shekhe, usipate wivu huo, bado baraka na neema zipo hapa hapa msikitini kwetu, na wewe Allah amekuruzuku, amekufungulia na imani, na wewe utaliendea jambo hili ambalo tuko nalo. Jirani yako hapo, imamu wa msikiti huu Sheikh Juma Ramadhani amechangia pamoja na hali yake, pamoja na kuwa imamu, lakini amechangia katika jambo letu hili. Hali kadhalika na katibu na waumini. Tumeweka vitabu vyangu ninavyo hapa, kuna ukurasa maalum ya viongozi na maimamu. Sheikh Suleiman, na wewe unisikilize vizuri, tunakupata Ijumaa tu. Kwa hiyo insha Allah na wewe na imani utakuwa mmoja wapo katika watakaotoa sadaka zako hasa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, ili thawabu hizi zote tuweze kuzipata kuanzia viongozi na maimamu, bali pia na waumini wote. Na waumini wa msikiti huu mashaallah wamekuwa wakifanya jitihada, tunaelekea pazuri mpaka sasa. Tukipata kiasi cha shilingi milioni 15 tunamaliza kabisa ujenzi wetu na zege tunamwaga wenyewe. Tumejitahidi kuhangaika kwa wenyewe uwezo wao, lakini mpaka leo hii hatujapata majibu ambayo yamenyooka yaliokuwa sawasawa. Kwa hiyo tuna vitabu vyetu viwili hapa, tumekuwa tukichangia shilingi 50,000 50,000 kila muumini, lakini tumetoa fursa kwamba mwenye uwezo wa kutoa zaidi ya 50,000 anaweza kufanya hivyo, lakini yule ambaye pia hatakuwa na uwezo wa kuwa na 50,000 hata chini yake, tumetoa fursa hata shilingi 1,000 mtu aje aandike jina lake, na walillahi alhamdu, watu wamefanya hivyo, na majirani nao wametupokea vizuri, walillahi alhamdu, tunawashukuru. Lakini muda huo huo tulijiwekea Ijumaa ya leo iwe siku ya simenti. Tumekuwa tukizungumza kwenye masiku mawili haya yaliyopita, kutokana na hali ambayo ya hewa inavyojionyesha sasa hivi. Juzi tulipanda na imamu juu kwenda kuangalia baada ya kazi kubwa ya kusuka nondo kumalizika.